Hujambo mwananchi, yupo mwanafalsafa mmoja anaitwa Tony Hinks ameizungumzia Ijumaa kwa kusema kwamba let Friday show you where happiness is in your life. Iache Ijumaa ikuonyeshe furaha iliyopo katika maisha yako. Wapi ipo furaha katika siku hii ya Ijumaa? Nazungumza na mwenyekiti, meneja habari na mawasiliano, pengine akizungumza Ijumaa inaweza ikawa bora sana kwako na furaha ikawa kwenye upande wako. Kuanzia sasa mpaka tamati na kualika hivi. Mwenyekiti, kabla hatujazungumza umekunywa maji.
Bwana subiri kwanza. Nyinyi vijana hamnaga maneno ya wahenga mpaka muende Ulaya. Hivi mnaaminigi mkisema wa Kiingereza ndio mnatutisha?
Kizungu ni miongoni mwa lugha ambazo zimeweka katika teknolojia.
Wahenga mbona wako wengi sana? Kwa nini hutumii wahenga misemo yao?
Hakuna
Wewe unasema mwanafalsafa unaenda Ulaya.
ni mhenga wa kizungu
Mbona kuna mhenga alisema Ijumaa ni kwa ajili ya biriani. Hujamjua huyo?
au la kuvunda halina ubani.
Ala kuvunda halina ubani. Misemo hiyo mtaki, mnaanza let's Friday, let's Friday.
Unamjua?
Nini vijana? Dubisheni Kiswahili kiende mbele.
Basi Ijumaa ni siku ya kuvunda la kuvunda halina ubani.
Na Ijumaa ni siku ya biriani, siona vina?
Ijumaa ni siku ya biriani, vina vimekaa.
Niambie bwana.
Bana, umekunywa maji kabla ya kufanya interview.
Watu wa live.
Ulikuwa una hamu nayo?
In case mtu hakuwa live tena.
Piga maji. Lakini maji kama inakata kiu tu, bwana mwenyekiti, una kiu siku hizi au ni kwa sababu balozi?
Sasa hivi unajua, yaani unajua nikinywa haya maji ya GSM, hamu ya kula pia nayo inaondoka.
Ondoka.
Haya maji kumbe sio kukata kiu tu. Yanachangamsha mwili na yanachanganya minyoo. Ukipiga maji yakiingia humu yanachanganya minyoo, minyoo inashindwa kuelewa huyu kanywa soda, kanywa nini? Mbona kitu kitamu mno? Kumbe ni GSM water.
Unaivuruga.
Vuruga minyoo huyu pia.
Vuruga minyoo, changanya minyoo.
Kwa wanangu wa kuua winga. Kisha wanapiga GSM 2 usiku.
Au nao inafyeka hii kama ile shughuli.
Inafyeka minyoo hii. Niambie.
Tumetoka Mbeya bwana, tumemalizana na Ken Gold pale, ushindi wa goli 1, alama 3 mfukoni, kampeni ya mechi 2 za ligi na alama zetu 6. Tunaendelea na safari. Kipi unacho cha kuzungumza na wananchi?
Kwanza ni wapongeze sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans pale Mbeya, lakini na wale ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Nimeona matawi mbalimbali ambayo yalisafiri, ulipo tupo nafikiri alisafiri, ile ambayo tulifanya mawasiliano. Lakini kwa mara ya kwanza tawi la Yanga on Fire, Yanga Unbeaten na Yanga Influencer wale wamesafiri kwenye basi moja, wamekuja Mbeya. Maana yake ile lugha yetu, ile kauli mbiu yetu ya upendo na ushirikiano inafanya kazi. Kwa hiyo niwapongeze matawi yote ambayo yalisafiri pia kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa tofauti tofauti kuja Mbeya. Support yenu, hamasa yenu ndiyo imezalisha point 3 za mchezo ule. Kwa Mbeya nafikiri ambao wako pale wakazi wa Mbeya, ule mkoa ni mkoa sumbufu kidogo. Na hii Alwata nataka niiseme kabisa, sababu nimeona mijadala mingi sana hapa ikiendelea kwamba Yanga itakuwa ishinde magoli mengi. Mijadala mingi sana imekuwa ikiendelea baada ya mchezo ule wa Ken Gold. Nataka nizungumze hii kwa maeneo matatu. Eneo la kwanza, sisi msimu huu tumeanza away mechi hizi, tumeanza Bukoba, tumekuja na Mbeya, tumechukua pointi 6. Mwaka jana mikoa hii miwili tulidondosha alama. Tulipata suluhu Bukoba, umeelewa, na Kagera Sugar bila bila tukaangusha alama. Mwaka huu tumechukua alama 3. Mbeya kila msimu, si mwaka jana mechi ya kwanza kufungwa, tulifungwa wapi? Mbeya na EF, si ndio? Tulifungwa Mbeya. Kwa hiyo mikoa hii mwaka jana tuliangusha alama. Mwaka huu tumekwenda kikubwa, kikomavu zaidi, tumechukua alama 6.
Kama tuliangusha alama 4, tuliangusha 3,
Alama 4, 3 na 2 zetu tukazikosa za Bukoba.
5 sasa.
5 maana yake kwenye kuchukua alama jumla 6 tulipata alama hii 1, Mbeya na Bukoba. Mwaka huu tumerudi tumechukua alama 6 zote. Ndio maana nikasema kipaumbele cha Yanga kwenye hii mikoa sumbufu, na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeanza mapema, tumechukua alama, ni jambo kubwa la kupongezwa sana. Ndio maana nikatoa kauli kwamba ipo siku wakati msimu ukichanganya, wanayanga watakuja kuzikumbuka hizi pointi za Mbeya, watazikumbuka hizi pointi za Bukoba na kuona tulifanya jambo kubwa kwelikweli. Ni mikoa sumbufu, lakini tumerudi safari hii tofauti na mwaka jana, tumechukua alama 6. Tumefunga magoli 3 na clean sheet yetu tumeondoka nazo. Kwa hiyo sisi tunaona kwenye grafu yetu, Uje timu yoyote ambayo inataka kuchukua ubingwa mwanzoni mwa msimu huwa inafanya tathmini yake. Tunataka tupate pointi ngapi msimu huu? Pointi tunazichukua wapi na wapi? Sisi kwenye grafu yetu msimu huu Bukoba na Mbeya tumeshapiga tiki zile mechi mbili tulizocheza za kwanza. Tunaona tuna nafasi ya kuchukua ubingwa na pointi nyingi zaidi compare na ilivyokuwa mwaka jana, kwa sababu ambako tuliangusha tumeweza kuvuna pointi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachezaji wetu, pongeze sana benchi la ufundi, wamefanya kazi kubwa. Shida kubwa ambayo iliibuka sasa ule mjadala ni mambo mawili. Wanayanga wanatakiwa wawe makini sana na baadhi ya wachambuzi. Nielewe vizuri, wawe makini sana na baadhi ya wachambuzi wa mpira wa miguu wa nchi hii. Kabla Yanga haijacheza mechi, wanaichambua Yanga kama Madrid. Yaani maana yake pale wanawaandaa wapinzani wetu kuja kutukamia na kukaa nyuma wasicheze. Unaelewa? Yaani Yanga wanavyoichambua kama Madrid. Yule mpinzani anapata ujumbe kwamba wewe hutakiwi kucheza na Yanga, unatakiwa ukae nyuma, Yanga kufunga goli moja utakuwa umefanikiwa. Na ndio maana sasa hivi kila timu ikipigwa moja na Yanga inashangilia. Unaelewa? Tukishacheza mechi tukafunga ile goli moja na maelekezo waliowapa wa timu nyingine, wanageuka sasa. Yanga bana itakuwa iwafunge nyingi hao. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawa wanawaandaa wapinzani wetu kwenye direction ya wapinzani wetu kwenda kukaa nyuma tu na waone kufunga goli moja ni ushindi kwao. Tukipata na goli moja hawataki tena. Kwa hiyo Yanga ndio timu pekee duniani, timu pekee duniani inalaumiwa sasa hivi kwa kushinda. Yaani kuna timu duniani zinafungwa, zinapata sare. Yanga ikishinda Yanga inalaumiwa.
Alafu kwa nini watupangie tushinde shindeni mengi?
Umeelewa? Yaani Yanga ikishashinda Yanga inalaumiwa. Mimi niwaambie kitu. Tofauti saizi pale ya magoli kati yetu sisi na watu waliokuwa juu hayazidi magoli 10. Sasa hivi tuna goli ngapi? Tuna goli 3. Si ndio? Haya, hawa ambao tunashindana nao ubingwa tulimpiga 7 msimu uliopita. 3 hizi jumlisha 7. Star tushafika 10. Simple mathematics kaka.
Kwa hiyo kuna saba zetu, kuna mtu anazo.
Sisi wa kuwapiga mengi tunawajua na wanajijua. Hawa kupigwa nyingi tunawajua na mnajijua. Sasa hivi tuna goli 3. Tufanye anayeongoza kwa magoli ana goli 10. Tofauti ya magoli ya Yanga na huyo ni goli 7. Tugea yeye.
Saba zipo, tuna uhakika nazo.
Yaani sisi Yanga guarantee kwenye msimu ziko timu za tuchangia tu pointi na magoli mengi. Kwa hiyo sisi tutafunga kwenye goli moja, tunaigombea ubingwa atachukua 5. Simple mathematics.
Bana, baada ya hapo msimamo wa ligi unaonesha pale, na bila shaka kama hujashare, nimeona kwenye status yako sijui Instagram umeposti pale msimamo wa ligi.
Hauvutii kabisa, yani hauvutii kabisa, hautizamiki ule msimamo.
Kuna hauvutii kabisa. Kuna timu zimecheza hapo jana na tumeona matokeo yao. Timu kadha wa kadha ambazo zimeweza kucheza jana, ikiwemo ambaye tumemkula goli 7.
Tena jana, yes, sio 7, jana ilikuwa ni muunganiko wa goli 9 za Yanga zilikutana pale.
Jana goli 9 zilikuwa zinacheza.
5-1, 4-1. Zilikuwa zinacheza. Wale wote si ni wateja wetu wawili walicheza jana. Wote ni wateja wetu wawili. Kosa kubwa ambalo linafanyika sasa hivi ni kuifanya ile mechi kuwa kubwa, wakati kiuhalisia pale hamna mechi kubwa. Nchi hii hakuna mechi yoyote kubwa kama haihusishi Yanga. Yanga ndio timu kubwa ambayo inabeba hadhi ya kuitwa mechi kubwa. Hakuna mechi kubwa pale. Hawa waliopigwa goli 2 tunawafahamu. Ikija mechi ya Yanga wanabadilika, wanauma meno kwa sababu wanacheza na timu kubwa, wanataka kuonyesha kwamba na wao ni wakubwa. Hawa walioshinda wakija kwetu tukiwapiga moja wanachukua matarumbeta wanaenda kushangilia. Unaelewa? Matarumbeta wanaenda kwa sababu wamefungwa mchache na timu kubwa. Kwa hiyo ile mechi haina hadhi tena, haina thamani tena ile mechi. Ni mechi ya 5-4 9. Ni combine ya goli 9 ambayo imekutana. Kwa sisi Yanga ambao tushavuka madaraja, ile mechi tukiitazama ni kama wanatazama Vingunguti United na Kiluvya City. Ndio sisi Yanga tunavyotazama ile mechi, yani Vingunguti United na Kiluvya City.
Wacheza uwanja gani wa Vingunguti na Kiluvya?
Ndio mechi yao hiyo, unaelewa? Yaani sasa mimi jana tu watu mitandaoni, mwenyekiti sema neno. Hao ni Kiluvya na Vingunguti. Yaani sioni kama kuna mechi ya kuvutia hapo. Najua huyu mmoja kazi yake ni kukamia akija kucheza na Yanga, huyu mmoja akifungwa chache na Yanga anaenda kuchukua chao. Kwa hiyo hawa wamekutana, acha wauane, acha wacheze katika daraja lao.
Kuna jina linaitwa Pwagu, Pwagu na Pwagu.
Na pwaguzi shekhe, tofauti yao jana ni jezi, lakini ni pwagu na pwaguzi wale. Sielewa. Mimi sielewi yani mtu una kwanza mwana Yanga gani unakaa unaangalia mechi kama ile. Mechi ambayo haina hadhi ya kuwa na ushindani tena. Yaani haina competition. Mechi ya Yanga na Ken Gold imekuwa na mvuto kuliko mechi ile. Haina hadhi tena kwa sababu hawa wameshakubali kuwa wateja.
Kazi yao ni kuja kuikamia timu kubwa yao kukutana nayo. Kwa hiyo haina hadhi, haina hata jana wakifanya tathmini ya watu walioangalia ile mechi ni 25% ya walio vingamuzi ndio walioangalia ile mechi, 25% tu. Haina mvuto mechi ile, haina hadhi tena ya kuwa mechi kubwa.
Mwenyekiti mpaka data unazo.
Yanga anacheza, mimi nina data, mimi siongee, nina data 25% jana ndio waliangalia ile mechi. Na hao ni active subscribers ndio wamelipia kuangalia. Sio wapi ambao wapo ni washalipia lakini hawakuangalia kwa sababu haina hadhi ya kuitwa mechi kubwa. Ishajifia zamani hiyo mechi. Sababu wote wale wawili wale wanagombania vyumba tu ya dozi Yanga. Huyu atumbuliwe jipu la kwapa, huyu atumbuliwe jipu la goti. Wote hao ni wagonjwa wetu. Huwa tunawatibu vizuri tu ipasavyo wote wawili. Tunawatibu vizuri tu wale. Kwa hiyo mimi yani vizuri mno wale wote wawili. Sisi tunatengeneza mechi kubwa nchi hii. Ndio maana mechi ya Jumapili ya Yanga na KMC ina muamko mkubwa kuliko ile ya jana.
Nimezungumzia mechi ya Jumapili hapa, ni mechi ya kufosi, Jumapili ya kufosi. Wananchi tunakwenda kufosi nini Jumapili wale?
Sasa hivi kumeibuka mtindo wa wanayanga kuangalia mechi kwenye magrupu ya WhatsApp. Kesho nafikiri kesho Jumamosi inshallah nitakuwa na kikao hapa na Yanga WhatsApp admin, maadmini wa Yanga magrupu ya WhatsApp yote. Nataka tukubaliane nao. Muda wa mechi magrupu yote maadmini wayafunge. Ni only admin kuchat. Si ndio? Magrupu, maana kuna wanayanga sasa hivi wanaangalia mechi WhatsApp.
Na kuna wengine wanatoa update bwana, limeingia huku.
Yaani mtu anakaa pale anasema, "Ah, hii cross gani hii? Leo hatuchezi kabisa." Umeelewa? Naongea na Yanga group admin tufunge magrupu yote muda wa mechi. Tunataka wanayanga wote inapoitwa mechi ya Young Africans, focus yetu tunakwenda uwanjani. Tukienda uwanjani yale ambayo tunayachambua kwenye magroup ndio yanatakiwa yakatokee pale. Kile ambacho tunataka kitokee, nenda kaforce kitokee. Shekhe, Liverpool moja ya timu bora barani Ulaya inasifika kwa mashabiki wake kuwasukuma wachezaji kupata matokeo mazuri. Real Madrid wana wachezaji wote wanaojua wazuri duniani, lakini ukienda Santiago Bernabeu kelele yake sio mchezo. Sasa hivi Yanga tunaangalia mechi tumerelax, yaani mtu anaangalia mechi amekunja nne kwa ajili ya kukosoa tu au achambue. Ah, ili goli kali sana hili. Hatuendi uwanjani na vibe.
Hatuwapushi wachezaji wetu.
Tunataka tuirekebishe Jumapili. Kwa hiyo hii Jumapili ya kuforce hii sio wachezaji, ni sisi wanachama wa Yanga, mashabiki. Ndio jukumu, ndio mechi yetu Jumapili. Twende tukawaforce wachezaji. Maana sasa mtu hivi ana mechi ya Yanga ashaweka mkeka SportPesa huko over 3.5, over 2.5. Alafu anakuja pale haangalii mechi, hashangilii, yeye ana kazi ya kufikiria mkeka wake. Hasa Jumapili, jumuiya ya wawekezaji, mabingwa wenyewe wa kuwekeza, maafisa wa ubashiri, na nyie tunawaomba mwende mkaforce mikeka yenu Azam Complex.
Maafisa ubashiri.
Ushaweka over 2.5, njoo uiforce.
Itimie uchukue mkeka wako.
Sio unakaa nyumbani over 2.5 unaiombea kwenye coach. Njoo upige kelele utetee na wewe hela yako. Wote na wachambuzi ambao huwa mnapenda Yanga ifunge magoli mengi, mchambue vizuri, na nyie njooni mforce pale uchambuzi wenu. Yaani kila atakayekuja, na waandishi pia ambao mnataka interview nyingi, player magoli mengi, na nyie mje mforce.
Waandishi wanaotaka interview sijui mechi ikiisha.
Kwa hiyo Jumapili ni Jumapili ya kuforce yote tunayotaka wana Yanga. Tunataka timu yetu icheze kwenye tempo gani, ni sauti zetu zitawaambia wachezaji. Tunataka tufunge magoli gani, ni sauti zetu zitawaambia wachezaji. Yaani tukiingia pale, yani nakubaliana na wana Yanga Jumapili tunakuja kwa wingi, alafu dakika ya kwanza tu wale KMC tuwaonyeshe ladha ya robo finali ya Champions League hivi. Yaani tuwaonyeshe ladha dakika ya kwanza, mwenye tarumbeta, mwenye nini, mwenye nini, una sauti, piga kelele, yaani uwanja ubadilike, uwe kuna kelele za kutosha pale ndani. Ile message inawafikia wachezaji, ile message straight inafika kwenye vichwa vyao. Bwana, hapa leo panatakiwa pawake moto hapa. Leo panatakiwa. Lakini unaenda uwanjani tunakaa pale kidogo, makofi, timu imeingia, alafu tunakaa chini, tunachukua simu yake anaanza kurekodi bata. Unarekodi nini sasa? Sio nataka matokeo. Nataka tushinde, tu dominant game, players waone kwamba wana Yanga wamekuja hapa wanataka ku dominant game. Au Yanga wa kuchati WhatsApp na Instagram hawataki tena sisi. Nataka tu improve kwenye eneo hilo, na Jumapili tunakwenda kuanza. Shazungumza na viongozi wa matawi, shazungumza na wanachama, na nina uhakika inshallah Jumapili Yanga itaonekana, Yanga ya kufosi itaonekana pale.
Tumalizie hapa.
Timu inaendelea kufanya mazoezi bila shaka. Tunaomba utupe ratiba ya kikosi namna ambavyo kinaendelea mpaka tutakapofosi Jumapili hii.
Kwanza kuna habari njema ambayo tuko nayo kwenye application yetu ya Yanga. Unajua nimepokea maoni mengi kutoka kwa vyombo vingi vya habari, especially hawa ambao wanafanya vipindi vya redio. Wako ambao wanasema hawatupati hewani, wakitupigia simu imekuwa changamoto kidogo kuwasiliana, lakini kiukweli Alwatan, ukiangalia redio za nchi nzima ambazo zipo zinahudumia jamii, tukisema zote tuwe tunapokea simu tunaongea nayo nini, tutashindwa kufanya majukumu mengine ya club. Kwa hiyo nikawa nafikiria namna gani nyingine nzuri ya kuweza kuwapa hawa watu mahitaji yao na ile huduma ya taarifa kwenye taasisi kubwa kama hii iweze kusambaa. Kwenye application yetu ya Young Africans, kwenye update mpya ambayo tumeiongeza, tumeongeza sehemu ya interview za audio, taarifa za update za audio. Ukifika pale chini kwenye application ya Yanga, simu yangu nayo hapa, chini pale kwenye zile baa za chini pale kuna sehemu pale ya audio. Ukiingia pale sasa, kwa wewe mtu ambaye unafanya vipindi vya redio kila kitu, kuonyesha. Unaona hapa, hii ni application ya Yanga. Ukiifungua chini hapa imeandikwa nini? Audio. Ukisha click hapa kwenye audio zinakuja taarifa. Kwa mfano ni taarifa ya leo, mkurugenzi wa mashindano atoa ratiba ya mazoezi ya timu zetu. Kwa hiyo ukiifungua tu hii,
Unapata audio yake hapa. Ibrahim Mohamed anaunguruma.
Leo Ijumaa tarehe 27, timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na ile ya chini ya miaka 20 imefanya mazoezi saa 3 asubuhi katika uwanja wa Mwembe Yanga
sikia maneno, hii ni taarifa ya mkurugenzi wa mashindano. Kwa hiyo kama ni mtu wa redio, hapa kuna access ya
Download.
pale Temeke.
kudownload. Una download hii, ukishai download maana yake unakuwa uko nayo hiyo tayari.
Lakini pia timu yetu ya wanawake Yanga Princess itafanya mazoezi.
Umeelewa she? Hiyo
Timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na ile ya
unaweza kuitumia kwenye vipindi vyako vya redio. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi taarifa za timu, injury, daktari ameongea, si ndio? Kapteni ameongea, sio Azizi ameongea. Tunataka tuihudumie vyombo vya habari, tunakuwa tunaweka hizo audio clip pale, wanakuja kuzichukua na kuwafikishia kwa kiasi. Sababu shida yao kubwa ni taarifa. Shida sasa hivi kubwa ni kwamba pia kuna baadhi ya redio zenyewe hazitafuti taarifa, zinataka zibishane na maafisa habari kwenye kutengeneza ajenda zao. Sisi Yanga ni club makini na tunajua namna gani ya control communication yetu inayokwenda public.
Nataka kupendea hewani tu, akianza hapo anakuja na
Mwingine akupigie simu muanze kubishana, anahogea mada mnaanza kubishana. Sisi kama taasisi ndio tuna control communication yetu inayokwenda public. Kwa hiyo sasa hivi ndugu zangu, tutakuwa tunapigana simu kama kawaida pale ambako kuna big issues zimetokea, lakini issues za update za kila siku tafadhali sana, kama wewe ni mwandishi wa habari upo kwenye redio, njoo hapa kwenye application ya Yanga, download, nenda kai play kwenye redio yako. Taarifa ya Yanga kila siku inatolewa pale, taarifa za madaktari, kila kitu utapata, tutakuwa tunaziweka pale. Lakini pia kama wewe ni mwanachama wa Yanga, maana sana unajua redio unaweza kusikiliza mtu akadivert agenda. Mwana Yanga pia amka asubuhi, ingia hapa kwenye audio, sikiliza taarifa za klabu yako, unapata kila. Kwa hiyo hii ni update mpya tumeiongeza kwa ajili ya kuendelea kutanua vyanzo vyetu vya habari na kuufikia kwa kiasi kikubwa umma ambao unasikiliza kupitia redio mbalimbali. Kwa hiyo naamini hii tumemaliza. Kwa hiyo swali lako hilo, ripoti yake sasa ipo kwenye application.
Sheikh, mimi nimekuwa basi kunywa maji. Au huna kiu?
Acha niwachanganye tena minyomo.
Utakula kweli mchana wewe ndugu yangu? Mchana utakula?
Boss kasema kata kiu.
Ijumaa siku ya biriani.
Boss kasema kata kiu.
Bosi kasema katakiwa. Mimi nikutakia kila la heri wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati. Subscribe sasa hivi Yanga TV ndugu yangu. Uwe mwanafamilia wa kupata yale ambayo yanaendelea kama haya. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.